Siku nyingine tena nzuri zaidi nakukaribisha kwenye The Gospel Table, na siku ya leo niko na miongoni mwa kijana ambaye anafanya vizuri sana katika ulimwengu wetu wa gospel. Huyu si mwingine anaitwa Mose Edrad, na leo ametuletea jambo zuri sana, lakini kabla hatujalijua hilo jambo, Big Bro, karibu sana.
Nashukuru sana.
Mambo ni aje?
Mambo yako poa kabisa.
Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa.
Nimeona juzi kuna product ya Mac, sijui ni Mac, sijui ni vitu kama hivyo, alafu nimemwona Sam kama ametulia hivi pozi fulani, alafu ukasema muda sio mrefu tuna introduce hii bidhaa. Ile ni issue gani hasa?
Ile ni Markbase, ni combo, ni brand ya combo za base ambayo ni kati ya brandi kubwa duniani. Yaani ukiongelea brandi kubwa, ile ni moja kati ya brandi kubwa duniani. Kwa hiyo tuko kwenye mchakato fulani na Bwana Samu ambao ukikamilika itakuwa official na tutaiona tu ambayo itakuwa imefikia. Usiongelee kwa uharaka kwanza.
Ila blaza bana, inaonekana unatoboa sana. Hem, tupe 442 basi mzee wangu. Haiwezekani brand kubwa kama ile Markbase duniani leo hii kaka unapata connection na kuna watu unawadumbukiza humo ndani kama mabrand ambassador ambao unasema bado hujaizungumzia. Inabidi utupe bwana 442.
Itakuwa wazi, usijali.
Okay, hayo ni maneno ya Moses Edrad. Mose, kuna tukio linakwenda kufanyika tarehe 26 ya mwezi wa 9, nikiwa na maana ya Jumapili inayokuja. Unaweza ukatutabanaisha kidogo kuhusiana na hilo tukio?
Ya, tuna tukio ambalo tumeliandaa, litafanyika Jumapili hii ya tarehe 26 mwezi wa 9. Na tukio hili tumeliandaa, wameliandaa umoja wa vijana wa kanisa la AICT pale Sinza, ambao wameshirikiana kwa karibu kabisa na Sound Solution International. Event hii itafanyika pale viwanja vya Kenton. Viwanja vya Kenton viko hapa Afrika sana, kama unaingia njia ya Mwenge TRA. Itafanyika hiyo event kuanzia saa 7 mchana mpaka saa 2 usiku Jumapili hii, ambayo ina vitu vingi ndani yake. Inaenda kwa jina la Praise and Worship with Barbecue Experience. Yeah. Kwa hiyo ni tukio hilo tumewaandalia.
Okay, tukio hili litafanyika lini? I mean, tushataja tayari tarehe, mahali tushaweza kutaja na muda tayari tumekwisha kutaja. Tunafika fikaje kwenye tukio?
Kufika kwenye tukio kunafikika kirahisi tu. Tukio letu hili tunafika kwa kiingilio ambacho kitakuwa pale mlangoni, lakini pia tiketi zinapatikana, kuepuka ile bwana iko sold out bwana afu umekosa tiketi. Tiketi zinapatikana Nilipe, lakini pia kuna namba ambayo unaweza ukapiga ukapata tiketi hiyo, ambayo namba hiyo ni ipo hapa kwenye tangazo letu.
Okay, kwenye tangazo letu.
Hii namba ya 0754 920 365.
Sawa sawa. 920 65. Yes, yeah.
Ukipiga namba hiyo unapata tiketi, unaletewa popote ulipo, lakini pia zinapatikana kwenye application ya Nilipe. Yeah, ila pia kuna ofa kwa watoto. Kwa hiyo kama ni mzazi na unakuja na mwanao, mtoto ni bure kabisa. Bure kabisa. Hata uje na watoto 10 bure, na kutakuwa na michezo ya watoto na vitu vingi ambavyo vinabeba watoto kwa ujumla.
Tuzungumzie labda watumishi gani wa Mungu ambao watahudumu ile siku.
Watumishi wako, watumishi wengi ambao tumewaalika siku hiyo. Tuna mtumishi wa Mungu anaitwa Julius Mombeki, tuna mtumishi wa Mungu anaitwa Paul Clement, tuna mtumishi wa Mungu anaitwa Beda Andrew, tuna watumishi wa Mungu anaitwa GUG, dancers hawa ni dancers hawa. Tuna mtumishi wa Mungu Mukiza Mwaruki, tuna watumishi wa Mungu kwaya moja kubwa sana inaitwa Neema Gospel Choir, kwaya ya mjini. Lakini pia tutakuwa na kwaya ya KKT Kimara na wengine wengi zaidi. Yeah.
Sasa imekaa vizuri zaidi. Mimi nipende tu kukaribisha sana ambayo unatusikiliza sasa hivi na kututazama. Ya Mose Edrad ametuletea taarifa nzuri kabisa, na mimi nizitilie mkazo tarehe 26 ya mwezi wa 9 mwaka 2021. Sio mbali sana. Leo ni Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Mara tu baada ya kutoka kwenye ibada, aidha umeingia ibada ya kwanza ama ibada ya pili, baada ya hapo tunakutana Kenton Grounds. Ni viwanja ambavyo vinapatikana kwenye Kenton Schools, kama vile ambavyo Mose ametueleza, ni mara tu baada ya Mac Juice.
Ukimaliza tu Mark Juice, mkono wako wa kushoto utaona pale kuna geti, utaingia humo ndani. Lakini kiingilio cha kuingia humo ndani itakuwa ni shilingi 10,000 za Kitanzania kusapoti huduma ambayo inafanyika mle ndani, na kutakuwepo na watumishi wengi wa Mungu mle ndani. Hapa tunazungumzia uwepo wa Paul Clement, Julius Mombek, Beda Andrew, lakini vile vile kutakuwa na kwaya kubwa. Hii sio tu kwaya kaka mkubwa, kwaya kubwa sana.
Hii ni kwaya kubwa kaka, Kwaya kubwa sana.
Tunapozungumzia Neema Gospel tunazungumzia ni Joyous Celebration kabisa kabisa Tanzania.
Ni ya Tanzania.
Neema Gospel kwaya kubwa mjini na yenyewe itakuwepo kuhakikisha wingu la Mungu linashuka alafu watu wanadumbukia. Kitu kizuri kabisa tumeambiwa ni praise and worship with barbecue.
Kutakuwa na nyama za kutosha sana Yeah.
Nyama za kutosha zitakuwepo pale. Yeah. Na mambo mengine mazuri sana kama tulivyoambiwa, kutoka kuna michezo ya watoto vile vile itakuwepo pale. Kwa hiyo nafikiri sio kitu cha kukosa. Weka vitu vyako vizuri mtoko wa Jumapili ya tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka 2021, Jumapili inayokuja tunakutana Kenton Ground. Tueleze Mose, cha mwisho kabisa ambacho mkini unatamani kuwasisitiza wanaokutazama na kukusikiliza hivi sasa.
Pia tutakuwa live kwa radio inaitwa Bethel Web Radio. Ni online radio, kwa hiyo mtu yoyote duniani anaweza aka access event hiyo. Lakini pia tutakuwa live kwa Instagram account yetu ambayo tutawa announce watu ni ipi. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha Watanzania wote na watumishi wote wa Mungu. Wewe kama ni mtumishi wa Mungu, kama ni mshirika, kama ni Mkatoliki, ni Muislamu, ni nani, wote, hii ni kwa ajili ya watu wote. Tumeiandaa kwa ajili ya watu wote, haina mtu special. Kwa hiyo karibuni sana na tunawahakikishia event itakuwa vizuri sana. Yeah.
Nikawa nawaza hapa sound, Mungu wangu. Bro, wewe unadili na sound. Kwa hiyo kesho tu hiyo siku tunahakikisha yani unatufungia speakers zinazunguka uwanja mzima ule. Sound imekaaje Mose?
Swala la sound limekaa vizuri. Yeah, swala la sound limekaa vizuri sana na tumejipanga. Yeah, sound stage, yani kutakuwa na yani kitu cha tofauti sana. Yeah.
Umeitaja AICT Sinza, kwaya yao vile vipi? Itakuwepo na yenyewe?
Lazima iwepo, ile lazima iwepo.
Kwaya ya vijana.
Lazima iwepo.
Okay.
Lazima iwepo.
Itakuwepo pale.
Yeah.
Sawa sawa. Jamani, mimi sina mengi sana kuzungumza, ni Mose Edward ndugu yangu wa karibu kabisa, bosi mkubwa kwenye swala la vyombo sasa hivi, yani anapigana na wale magiant kwenye masuala mazima ya ukodishaji wa vyombo. Na kama una tukio lako lolote, whether ni live recording, whether una harusi, una send off, tukio lolote lile ambalo linahitaji mziki, na sio tu mziki nyenze, mziki wa kueleweka. Na kampuni yake kubwa na nzuri inatoa hiyo huduma inaitwa Sound Solution International. Tunaposema international we mean it, tunamaanisha iko chini ya ndugu yetu hapa, na kama unahitaji mahitaji ya namna hiyo, na sasa hivi umeniambia umevuka kidogo mipaka mzee.
Yeah, tumevuka sasa hivi. Sasa hivi tunafanya light, tunafanya video production, tunafanya audio production. Kwa hiyo tunafanya kila kitu, stage, screen, kila kitu.
I say, huyu jamaa mumtafute bwana, anaitwa Moses Edward. Mungu akubariki sana.
Amina ndugu. Amina sana. Nashukuru sana.
Tuko pamoja.